Bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba mzima kabisa. Karibu, hii ni Ather TV. Klabu ya Yanga imesaini mkataba na GSM wa kipindi cha miaka 5 huku Yanga ikivuna kiasi cha pesa za Kitanzania bilioni 10.9. Sasa mara baada ya mkataba huo kusainiwa, yameanza kuibuka mambo mengine mengi, na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na wapenzi na wachambuzi wa soka wameanza kuhoji juu ya mkataba huo, na huku wengi wakidai ya kwamba mbona kama Yanga wanafanya kutoa pesa mfuko wa shati alafu na kuweka katika mfuko wa suruali, yani ni kama ni pesa za mtu unazitoa huku unaziweka huku. Sasa moja kati ya wachambuzi ambao wamekuwa wakichambua masuala ya soka, huyu ni Jemedari Saidi, na yeye ameweza kutoa mawazo yake, lakini pia amejaribu kuwakumbusha wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga juu ya yale ambayo alishawahi kuyasema na yanayoendelea kunako uongozi huo wa Yanga, lakini pia GSM.
Mimi of course mimi nilijitanabaisha awali kabisa mwanzo wakati Hersi anachukua fomu za kugombea urais wa Young Africa, na wakati huo huo tulikuwa tukijua kwamba mwekezaji wa Young Africa ni GSM, ambako yeye Hersi ana cheo ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM. Sawa.
Ndio.
Any investment inayofanywa na GSM iko chini ya kurugenzi yake. Yeye ndiye mkuu wa kitengo cha uwekezaji. Kila atakapokwenda kuwekeza GSM, maana yake ni kwamba Hersi atakuwa anapaswa kuwa anajua, si ndo mkurugenzi? Sawa. Kwa hata kile kilichokuwa kinafanyika Young Africa awali kabla Hersi hajakuwa rais, ni kwamba yeye idara yake ndio inayokuwa inasimamia masuala ya uwekezaji, kwa sababu ulikuwa ni uwekezaji, unakwenda kuwekeza pale Young Africa.
Ndio.
Unaelewa? Anayefanya kazi hizi ni nani? Anayefanya kazi hizi ni Hersi. Ndio maana tukahoji tukasema, sasa basi kama huyu ndo anayefanya ndo cheo chake hiki, leo hawezi kuwa huyu huyu rais wa Young Africa. Atafanyaje kazi hizi mbili? Kwa sababu itafika wakati unapotengeneza mkataba ili uende ukawekeze sehemu kwenye ofisi yako ambako ndo asubuhi unaingia una saini kama wewe mkurugenzi unafanya kazi.
Ndio.
Usiwe rais ya Yanga pale, hakuna ofisi ya rais ya Young Africa. Kwa sababu hiki sio cheo, sio mtendaji wewe. Watendaji wanaanzia kwa CEO kwenda chini. Hawa watu wa juu huku ni kama board members. Huyu ni mwenyekiti, unaweza kusema ni mwenyekiti wa bodi ya Young Africa. Yes, hutakiwi kwenda kuripoti pale. Lakini wewe mwenyekiti wa bodi, sehemu unaofanyia kazi, kampuni yako ndio inawekeza kwenye huku ambako wewe ni mwenyekiti wa bodi. Wewe huwezi kuona hapa kama kuna mgongano. Sasa tulipojaribu kuhoji na kusema haya maneno, tukaonekana kama sisi hatumpendi labda Hersi personally, lakini pia hatuipendi Young Africa na vitu kama hivyo. Akaibuka Imani Madega aliyewahi kuwa mwenyekiti, tena yeye ni wakili. Akasema the same kwamba Hersi alipaswa kuachia vyeo vyake vyote vya GSM.
Vyote.
Alipaswa kuacha nafasi ya GSM kwa sababu GSM, ukihitaji GSM sasa hivi ndo unahitaji Young Africa. Ndo ukihitaji Young Africa, kuitofautisha kati ya Yanga na GSM ni ngumu kwa sasa hivi, kwa sababu ndio mtu ambaye ndo mfadhili huku. Sawa. Huwezi kutenganisha mate na ulimi unless huyo mtu kafa. Sasa ukitaka kuwatenganisha hawa watu, tukasema huyu bwana hapaswi kufanya hivi vitu kwa sasa hivi unless angeachia nafasi zake za GSM alafu akabaki mtu huru akagombea kama mtu tu mwingine Young Africa, na nafasi hiyo ingekuwepo bado. Sasa wakati tunasema vile, na Madega akaja akasema, tulikuwa tunaonekana kama sisi bado sisi hatupendi Young Africa.
Ndio.
Sasa labda tukasema hebu tuache ili tuone in future kitakapotokea kitu ambacho kinaweza kikatengeneza picha ya moja kwa moja, ndo watu labda wataanza kutoka hapo. Sasa unajua saa zingine watu wengine ni wazito kidogo, labda mpaka uchore diagram mtu ndo anaelewa, mtu mpaka aone kwa picha kabisa kwamba kumbe hiki kitu ndo kiko hivi. Sasa kilichotokea jana, mkurugenzi wa biashara wa GSM na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM walikuwa wanapeana mikataba.
Ndio.
They are all from same company. Wote wanatoka kwenye kampuni moja. Wote, yani ukifika pale kama wewe hujui kinachoendelea, wewe unaijua GSM peke yake, maana unachokiona pale ni mkurugenzi wa biashara na mkurugenzi wa uwekezaji.
Bwana Allen Chonjo.
Wanapeana mikataba. Nani anawakilisha Young Africa?
Lakini ndio tunakuja kuambiwa huyu mkurugenzi wa uwekezaji ndio huyu huyu rais wa Young Africa ambayo inaingia mkataba. Hapa ndio tulikuwa tunazungumza kwamba kuna conflict of interest. Sasa mimi sijui Musa nyinyi na baby mama na Gerard. Na hapa maana mambo tusaidiane.
Ehe.
Tunapelekwa shule ili tufanye upate maarifa, si ndio?
Tupate maarifa.
Mhm.
Ujue namna hata ya kujenga hoja, ya kuchanganua mambo kwamba hili hapa hapana bwana, hili haliko sawa sawa. Sasa mbona wanaoingia hivi vitu hawa wameishi sana madarasani?
Mhm.
Kuna nini?
Hoja nzito hiyo.
Vijana wameishi sana madarasani, na hata ukiwaambiwa na vijana wenzio kwamba hapana hapa sio sawa sawa, wewe bado hutaki kuelewa.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa mfano kwenye uchaguzi, nataka kukumbuka sawa sawa, Keisha aliwahi kumuuliza Mheshimiwa Rais wa Young Africa kwamba ikitokea ukashinda itakuwaje, huoni kama kuna conflict of interest? Akasema yakitokea mambo ambayo yatakuwa na Rais Hersi huyu
Rais huyu unamzungumzia sasa.
Ehe.
rais wa Young Africa, watakuwa yana conflict, yeye atakaa pembeni, si ndio?
Mhm.
Alafu ataacha watu wengine wafanye.
Nayo hiyo.
Yes, ndio.
Tunao ushahidi huo?
Sasa I would expect issue kama ya jana, sawa, moja kwa moja ina draw conflict of interest.
Mm.
Kwani asingekaa pembeni akamwacha makamu wake kwa mfano?
Arafat Haji.
Yes, Arafat Haji. Ingekuwa sio watu kutoka kampuni moja, ingekuwa mtu anaonekana huyu personally ni pase ni mtu wa Young Africa, kwa sababu yeye anafanya kazi huko serikalini sehemu nyingine, lakini pale yuko kwa ajili ya Young Africa. Lakini mtu anayetoka kampuni hiyo hiyo anasimama kwenye kampuni hiyo hiyo alafu anawakilisha na taasisi nyingine. Yaani inahitaji
Jemedari.
Mimi nina swali hapo.
Okay, babe mama uliza.
Kwani pale tatizo ni nini? Kama pesa kweli zipo, nimechukua pesa, nimesema chukua hizi pesa kwa ajili ya mkataba mwingine wa miaka 5, nimevutiwa na uwekezaji, mimi kama mmiliki wa uwekezaji katika hii timu, hizi hapa milioni 5. Rais anazipokea, halafu mimi nazichukua.
utawala bora, baby mama,
Au unazungumzia mgawanyo wa majukumu katika mtu mmoja kutokuwa na kofia zaidi ya moja?
utawala bora, yes, utawala bora. Hapa ni kuna taasisi mbili zinaingia mkataba, lakini kuna mtu mmoja anafanya kazi kwenye taasisi zote mbili.
Oh. Mhm.
Hakuna kuna balance hapo naturally.
Unanielewa?
Mm.
Huyu unapotaka kuingia mkataba na taasisi yako wewe baby mama, mimi niko huku, sawa, lakini mimi ndo niko kwenye kitengo cha uwekezaji kwenye taasisi yangu, sawa.
Ehe. Ndio.
Nataka kuja kuingia na taasisi yako, lakini kwenye taasisi yako mimi ndo head wa taasisi yako. Huku mimi niko kwenye, ni head wa kitengo cha uwekezaji, na kwako nakuja kuwekeza. Kwa hiyo huku unapoandaliwa mkataba pamoja utaandaa wanasheria, lakini mimi kwa maslahi ya kampuni hii huku lazima niwe sehemu ya maandalizi ya mkataba. At the same time nitakuja kusaini upande huo. No,
Transparency ilikosekana.
Sasa jemedari, swali lingine jemedari.
Kuna vitu vinaweza vikafichika ndani.
Tunafanya kazi hivyo jamani, dunia leo 2022.
Umeeleweka? Yuko sawa. Swali lingine je, kwa sababu bodi ya Yanga, bodi ya yoyote ni kulinda maslahi ya taasisi. Yanga bodi yao imesema nini? Kwa sababu bodi ya Yanga inatakiwa ilinde maslahi ya Yanga.
Mwenyekiti wa bodi ndio aliyekuwa anaingia mkataba, ambaye ndio mkurugenzi wa uwekezaji kutoka kwa mwekezaji anayekuja kuwekeza na timu.
Yaani mwenyekiti wa bodi huyo.
Ndio mwenyekiti wa bodi. Bodi ya Young Africa, si maana yake anaanza na health. Yaani bodi ni kamati ya utendaji ya Young Africa, ambaye mwenyekiti wa kamati ya utendaji ni yeye.
Engineer.
Ndio.
Basi katika mfumo, katika hizi pande mbili Musa, ni wazi kuna upande haujafanya nini? Haujasimamiwa vizuri.
Sisi ndio tulikuwa tunakataa tangu mwanzo.
Naweza kwa hiyo kiasi kwamba hata hizo kinachotajwa kitatumikaje, kimekubaliana vipi, kitatafanya vipi, katika muda gani, kuna upande mmoja umepanga yote kwa maslahi ya upande mwingine ambao una interest.
Mm. Kwa hiyo hata uwazi utakuwa
Sikiliza, upande mwingine ambao una interest kubwa zaidi na ndio mwenye kila kitu zaidi haujawakilishwa vizuri.
Mm.
Upande wa Yanga kwenye makubaliano haya hauna mwakilishi kabisa. Zero mwakilishi.
Tukisema tunaambiwa sisi tunataka nini?
Zero. Wamepanga wao GSM, wamemaliza wao.
Ndio imeisha.
Yanga hata Yanga kusaini hawajasaini.
Sisi
Wamesaini GSM kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
tunataka tushinde tu. Sisi tukishinda si basi.
Yaani hamna saini ya Yanga hata hii.
Sisi tunataka furaha tu.
Tajiri akiamua.
Eh.
Haiwezekani kutaka furaha jamani.
Yanga.
Sisi tuna watoto watakuwa, tutapata na wajukuu, watakuja kupiga fimbo makaburi yetu. Hao walikuwa wanafikiria nini? Utafikiri tuko enzi za Chief Mangungo bana.
Chief Mangungo.
Wamsoveo.
Yaani mtu Come on guys, bas be smart enough. Nyinyi mmekwenda shule?
Ndio.
Chukua CEO, chukua na makamu wa rais, wakaingie dhidi ya huyu ambaye unafanya naye kazi ofisi moja. Wakakaa pale mkurugenzi wa biashara na makamu mwenyekiti wa Young Africa na CEO wa Young Africa. Lakini ukija pale ni mkurugenzi wa biashara na mkurugenzi wa uwekezaji wanaingia mkataba, lakini mkurugenzi wa uwekezaji anayewakilisha pia Young Africa ambayo ndio pia nayo ni sehemu ya mkataba. Come on guys.